Hapa kwa baba wakamfanyia maombi baba mchungaji, wainjilisti na kanisa kwa ujumla. Baba alipomaliza kumuombea, nilienda nikakaa naye kwenye chumba chake, akanipa maelekezo na aliponielekeza hayo maelekezo nikayafuata. Jumatano nilikuja tena kwa ajili ya maombi ya Justin. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilipofika Jumapili iliyofuata, nilikuja na Justin nikiwa naweza hata kumshika na mkono mmoja, mwanangu anatembea. Shukrani zangu kwa baba mchungaji, mama mchungaji, wainjilisti na kanisa kwa ujumla. Baba mchungaji, pokea shukrani zangu.
Maandiko kwanza, tujifunze neno la Mungu ili muujiza unapofanyika huwa unasimama kwenye neno. Muujiza wa aina yoyote usiosimamia neno la Mungu, huo ni muujiza feki na haufai kuufuata.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ewe shimo, shimo la utelezi, nasema mwachia, nasema toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nafsi iliyofungwa kule Makata kwa waganga wa kienyeji, kule Makata wa Kariakoo, huko Dar es Salaam, nasema leo hii ikuachia hiyo shimo la sokoni, liachie, achia, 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 achia. Inafanya mapinduzi, inafanya mapinduzi, nafanya mapinduzi. Upepo wa Bwana, upepo wa kisulisuli, upepo wa kusimama. Upepo wa kisulisuli, upepo wa kisulisuli, huyu hapo mwingine. Toka baharini kwenye shimo la utelezi, toka huko kwenye shimo la magonjwa, toka huko. Huyu hapo mwingine, huyo mwingine, huyo Kigoma anaachia, wanaachia, huyo Kigoma achia, huyo mwingine tena, huyo hapo mwingine yuko baharini.